All right, and still in agriculture, a farmer in Nyahururu County has revolutionized agriculture by embracing innovative farming practices to boost production. The farmer, Joe Kariuki, has increased production through the use of golden power crop on his 100-acre farm in Rumuruti. The product increases yields twofold. The farm is a testimony of embracing technological advancements in agriculture to ensure not just abundance, but also sustainability.
Ya GPC, lakini mimi sikuinunua kwa sababu sikuwa ninajua ni nini hii. Nikaona tu kama ni kawaida, lakini kwa saizi venye mimi nilifika hapa nimejishuhudia, kwa sababu nimeshtuka sana kukuja, nimepata maharagwe imeiva vizuri sana. Hata nikaifungua hivi ndio nihakikishe kama hiyo maharagwe hata imejaza, na ni ukweli kabisa hiyo maharagwe imefanya vizuri.
Sio mbolea kama ya kiasili ama ya chemical, iko katikati. Ndio hiyo mbolea ya inaitwa Silka Soil Booster. Silka Soil Booster kazi yake ni kusaidia fertility ya soil. The moment fertility ya soil imekuwepo, inamaanisha mmea utapata madini yote. Wakulima wengi they don't believe na mambo ya regenerative farming, mambo ya kusema feed the soil ati ndio feed the, ni kama vile tu mimi husema mwili ndio mwili ujenge, si lazima ukule chakula, si ndio? Lakini haukuli chakula ati ndio nipate uso mzuri, sijui nipate nini mzuri ama kiungo kizuri. Tunakula ndio upate afya. So it's the same thing, lazima to feed the soil ndio the soil ikiwa itapata chakula itapata mwili mzuri. That's what we have been doing. Fertilizer yetu inapatikana Kenya mzima, inapatikana KFA, inapatikana Agrovet, inapatikana pia NCPB, na kwa bei ni nafuu sana, 1700 kwa sehemu yoyote unayonunua.
All right, the government through Kerio Valley Development Authority has pumped 700 million shillings in pastoral semi-arid areas.